Ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa ni ufunuo wa ukombozi wa ardhi. Kuna watu wanajenga nyumba haziishi. Kuna watu wengine kila akianzisha biashara, biashara haikai. Kuna watu wengine kila akilala usiku anaota ndoto mbaya. Kuna watu wengine wamechimba madini, huu ni mwaka wengine, mwaka wa 20, hajawahi kupata faida kwenye madini. Kwa sababu gani? Kuna siri imejificha kwenye ardhi. Kuna ardhi ambazo zina madhabahu za kichawi, lakini watu wengi hawafahamu. Kuna nyumba ambazo zina mazindiko, unahamia nyumba ina mazindiko, hufahamu. Kuna nyumba ambazo zinaua. Kuna watu wengine wakihamia kwenye nyumba ndio ndoa inakufa. Kuna watu wengine wakihamia kwenye biashara, biashara lazima ife. Kumbe tatizo sio yeye, tatizo liko kwenye ardhi. Kitu kingine lazima uelewe, Mungu ametupa ufunuo mkubwa sana wa kuleta udongo kutoka nchi ya Israeli, na udongo ule kutoka nchi ya Israeli utapewa wewe kwenda kuumwaga kwenye mgodi wako, utapewa wewe ule udongo kutoka nchi ya Israeli umwage kwenye shamba lako, umwage kwenye nyumba yako ambayo umejenga miaka 20, nyumba haishi.
Marriage is
Inua juu ardhi yako.
Lift up your land.
Inua juu.
Lift it up.
Sema Baba, ninainua ardhi yangu.
Father, I'm lifting up my land.
Ninaomba uponyaji.
I ask for healing.
Ninavunja madhabahu zote zilizocheza na ardhi yangu.
I break all altars which played with my land.
Kila mabaya yaliyoandikwa leo yafutwe.
All evil witches Today may they be erased.
Ninayafuta.
I erase them.
Ardhi umebarikiwa.
Land, you are blessed.
Nimekuunganisha na ardhi ya upako.
Connected you with the land of My land, you are blessed.
Na ardhi yangu umebarikiwa. Ardhi yangu imeponywa.
My land is healed.
Inua juu.
Lift it up.
Kila ardhi, nchi unayotokea na ardhi yoyote unayotokea, hii miezi mitatu nataka nikuunganishe na ardhi.
Every land, the nation that you come from. In this 3 months, I want to connect.
Biblia inasema sikubariki kwa sababu nimesikia damu ya nduguyo ikinililia kutoka wapi?
The Bible says, I don't bless you because I heard the blood of your relative crying from the land.
Wengine nchi imewakataa kama Elimeleki.
Others, the land has rejected you, like Abimelech.
Alipoenda Moabu, nchi ikamkataa, akafa yeye na watoto wakafa.
When he went to Moab, the nation rejected him. Him and his children died.
Tarehe 6, kama asili yetu imetoka kwenye ardhi, ardhi haitakuwa chuma wala shaba.
On the 6th, If our origin comes from the land, it won't be metal for you.
Mbingu zako za unapokaa hazitakuwa chuma wala shaba.
Your heavens where you stay, it won't.
Jumapili ya tarehe 6, kila mtu unapotokea pale,
On Sunday on the 6th, everyone
Ibada maalum ya kukomboa ardhi au udongo. Ama unaweza agiza udongo wa nyumbani unakozaliwa, ndio udongo maalum kuliko wote. Ninaposema kuzaliwa, inawezekana ukuzaliwa pale, lakini ndio chimbuko la kwenu. Ama kama huwezi kupata udongo wa chimbuko la kwenu, chukua udongo wa mahali ulikolelewa, ulikozaliwa. Inawezekana kwenu kwa mfano ni Rukwa na huwezi kupata udongo wa Rukwa, lakini ulizaliwa Mbeya, chukua Mbeya. Ama ukikosa pote, chukua udongo ulikosoma, bila shaka unapakumbuka. Agiza udongo wa mahali ulikosoma. Ukikosa udongo huo, labda ni mbali, hauna mtu wa kumwagiza, niletee udongo wa mahali unakoishi, niletee udongo wa mahali unakoishi, au niletee udongo wa mahali unapofanyia kazi. Lakini udongo unaohitaji zaidi ni udongo wa chimbuko la nyumbani kwenu.
Tunafungua ama tunafanya ukombozi wa malango ya ardhi, makazi na maeneo husika, ni kwa sababu kuna ngome zinazokaa maeneo tofauti tofauti, na hizo ngome zinakwamisha maeneo tofauti tofauti kwa njia tofauti tofauti.
Chukua udongo wako.
Tayari. Yes.
Na udongo wako juu. Maiskatabaka.
Yes.
Marabakata yana.
Bwana.
Baba,
Bwana.
watu hao wameinua udongo mbele zako mfalme wa amani.
Ndio Bwana.
Wameutoa kwenye maeneo ya mbalimbali. Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kila mahali
Ndio.
ardhi imekushikilia.
Yes.
Shika moto haraka.
Toka, achia. Yes.
Toka haraka.
Toka Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Laana zote, Umasikini wote uliokushikilia, Magonjwa yote yaliyokushikilia, Wa udongo huo, kwa jina la Yesu, naachilia moto, Naachilia moto, Naachilia moto, Naachilia moto, Popote umekwama, Pokea mpenyo, pokea mpenyo, Pokea mpenyo.
Zote. Wote. Leo. Yote. Leo, leo. Yes. Tayari. Tayari. Moto tayari. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Moto. Yes, Jina la Yesu.
Wahubiri ndio wafadhili wa kwanza, wafadhili namba moja wa mauaji, wafadhili namba moja wa maumivu yanayoendelea kwenye nchi hii, kwa sababu kwa aina hii ya mahubiri, kwa aina hii ya mafundisho ambayo inatazamisha kwamba kwenye vitu, kwenye ardhi ndiko kwenye shida, sio watu wenye shida. Yaani mihubiri hii mitapeli na mafundisho haya ya kihuni yanatazamisha kwamba vitu ndivyo vyenye shida, kwamba mtu mwenyewe sio tatizo. Yaani matatizo yote unayoyaona, ardhi hii unayoiona, hii ndio ambayo inahitaji kukombolewa. Yaani mbingu hii, mvua zikuto kunyesha kwa wakati, na hata zikinyesha ni mafuriko yanatokea. Ardhi yenyewe haizai vitu vizuri, vitu vinakufa. Yaani shida zote kwenye ardhi unazoziona, mambo hayaendi. Milaana hii unayoiona hii sio mtu msababishaji, bali ni vitu vyenye shida. Sasa mimi nataka niwaambie, mafundisho ya jinsi hii ndiyo ambayo yamesababisha madhara mengi kwenye nchi hii yaendelee kutokea, kwa sababu aina hii ya wahubiri Hawashughuliki na makosa ya watu. Aina hii ya mihubiri haishughuliki kuonyesha kwamba watu ndio chanzo cha hapa tulipofika, ila inaonyesha kwamba vitu ndivyo vyenye shida. Sasa mimi nataka nikusomea hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ile na mstari wa 17. Tuone maandiko yanasemaje hapa, kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 17 inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi yenyewe hata hapo kwanza ililaaniwa, sio kwa sababu ardhi yenyewe ilikuwa ina shida. Ardhi ilipata laana kwa sababu ya makosa ya Adamu, kwa sababu ya vile Adamu alivyofanya. Hivi vitu vyenyewe haviko na shida. Shida ziko kwa watu, shida ziko kwenye mifumo ya watu, uendeshaji wa mambo wa watu ndio ambao unasababisha shida. Sasa nyinyi mihubiri, kwa kuwa mnapenda sadaka za watu, kwa kuwa mnapenda penda vitu vya kupewa pewa, hamutaki kuwa na namna za kawaida tu za kujibidisha, za kufanya tu wenyewe. Mnapenda tu vitu tu kuviseti mahali, vio vinatiririka tu, vinawajia kwenye mikono yenu. Mumeacha watu kuwatazamisha kwamba makosa yenu ndiyo ambayo yanainajisi hii nchi, makosa yenu ndiyo ambayo yanasababisha madhara kwenye hii nchi. Nchi hii imeingia kwenye shida kadha wa kadha, vipindi vya mvua kutokwenda sawasawa, hali za hewa kubadilika badilika, namna nyingi za nchi. Ardhi yenyewe ni butu, yani imegeuka kuwa tu chuma, vitu havistawi kwa wakati, haviendi vizuri. Ni kwa sababu ya makosa ya hawa watu ambao wanakuwa wanafanya, na nyinyi hamuwatazamishi kabisa, kana kwamba ziko shida ambazo wanazifanya watu hao, kwamba yako makosa ambayo hayo ndio yametuleta hapa walipotuleta, ila nyinyi ni kana kwamba wakikomboa udongo, wakikomboa ardhi, ndio kwamba kuna suluhisho la moja kwa moja, na watu hao bado wameendelea kutenda makosa, watu hao bado wameendelea kufanya uovu, na mmewatazamisha kana kwamba hawana shida, yani waendelee kurelax, wawaleteni tu mafungu ya 10, masadaka hayo, muendelee tu kuishi kwa namna fulani hizi ambazo familia zenu zinaneemeka sana, yani mnatembeza tu tumagari tu fulani na ving'ola fulani kana kwamba hakuna shida. Sasa aina hii ya mafundisho ndiyo ambayo imesababisha madhara mengi na mambo mengi ya hovyo yaendelee kwenye hii nchi. Sasa nataka nikwambie kwamba kila kosa, kila kosa, kila kosa lina mzizi wake. Kila matatizo tunayoyaona yana mzizi wake. Haya makosa haya yana mzizi wake. Sasa nataka niwaonyeshe, badala ya kutaka kushughulikia mizizi, nyinyi mnakimbia, hamshughuliki na mizizi ya matatizo, mnakimbilia kwenda kujaribu kuyakata matawi kule, kuyakata matawi kana kwamba matawi ndio yenye shida sana, wakati mizizi ya hii miti hii, mizizi ya haya mambo yanayotokea haya, hamtaki kushughulika nayo. Nikusomea hapa habari za mfalme mmoja, mfalme mtawala wa miliki fulani, ndio sawa sawa na hawa watawala wetu kama marais ambao wameshikilia ni vichwa vya nchi. Nataka nikusomea habari za Yeroboamu hapa. Anasema 30, kwa sababu ya makosa yake Yeroboamu aliyoyakosa, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, na kwa sababu ya chukizo lake alilomchukiza Bwana Mungu wa Israeli hata kumghadhibisha. Nataka nikuonyeshe kwamba asilimia kubwa ya makosa wanayotenda wananchi, watu wanaoongozwa huku chini, sio wenyewe wasababishaji. Mzizi hasa wa makosa ni mtu ambaye yuko juu. Nikusomea hapa, nikikusomea kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 16, 9:16 inasema hivi kwamba kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hawa walioongozwa na watu hao wameangamia. Makosa ya watu wanayoyafanya ni kwa sababu ya uongozi ambao uko juu yao, kwa sababu kuna aina ya mifumo ambayo watawala wanaiweka. Hii mifumo ndio inakuwa direction ama kiongoza njia kinachowashika watu hawa kwamba elekea huku, dira ni mwelekeo huu. Iko mifumo inaonekana na mingine iliyoingizwa kwa hila, ambayo hiyo inawakontrol watu Automatically watu wanajikuta hawawezi kuishi kwa haki, hawawezi kutenda haki. Unakuta mifumo ya ulipaji wa kodi, mifumo ya TRA yenyewe imekaa kwa jinsi ya kuwaminya tu watu, kuwatengenezea mazingira ya kuwafilisi hawa watu. Hawa watu automatically uongo, kusema uongo hawa ni kitu cha kawaida. Yaani kutengeneza mazingira ya uongo ni kitu cha kawaida, kwa sababu akiwa tu mwenye haki huyu mtu hawezi kuwa na chochote ambacho anakifanya, mtaji utafilisika. Sasa kwa jinsi hii, mifumo hii ambayo ina ukandamizaji mwingi, mtu hakiongea haki akiwa kwenye nafasi fulani, akitaka kuongea haki anaonekana ndio mwenye makosa. Hawa watu hata kama unawaongoza unawahubiria utakatifu, hawawezi kuwa watakatifu hawa watu. Hawa watu hawawezi kuwa wenye haki hawa watu, kwa sababu mifumo yenyewe kutokana na uongozi wa Yeroboamu kukaa juu ya kiti, ameshaweka mifumo ya isiyo haki. Hiyo mifumo automatically tu inawaingiza watu shimoni. Sasa wewe wahubiria unavyohubiria huko makanisani, kemea dhambi ambavyo unakemea huko makanisani, hawa watu hawawezi kuishi sawasawa, kwa sababu wanaporudi kwenye mazingira yao halisi ya kazi, ile mifumo yenyewe tu imekaa kwa jinsi ya kuwaaminya kwamba ukiishi kwa haki familia inalala njaa. Kwa hiyo jamaa unawahubiri acha dhambi, sio hata za hawa wanaonekana watu wanajiuza huko, watu ni wahuni huko. Nchi hii kwa vitu ambavyo viko, kungekuwa tu na share tu share, kuna mgawanyo tu vizuri, hawa watu wasingekuwa huko wanajiuzauza, yani kusingekuwa na hayo madhambi ambayo mnakemea, acheni dhambi, acheni. Kumbe ni watu tu wamekaa mahali fulani, wameseti tu vya kuseti wao, wanapapaa tu na ndege, wanarukaruka tu na ndege, wana vitu tu wameviwekeza Dubai, South Africa, huko wapi, alafu ni nchi kama maskini. Na mimi nikwambie, niwaambie wahubiri, hakuna shida hata kwenye hiyo ardhi ambayo mnawaambia kwamba mnahitaji kuikomboa. Hakuna hata hiyo shida. Shida yenyewe ni hii mijitu hii mnaoshindwa kuiambia ukweli, mnaoshindwa kuiambia ukweli. Sasa nimalizie kusema ugumu wa kimaisha, ugumu wa hali, mambo kuto kwenda vizuri kwenye hii nchi, kwenye hii nchi. Ukombozi sio unahitajika ufanyike kwenye vitu. Ukombozi unataka utokee kwa watu, utokee ukombozi kwa watu. Watu ndio wenye shida. Kama kuna laana yoyote inayoendelea kwenye hii nchi imesababishwa na watu. Kama kuna mapigo yoyote Mungu ambaye anaendelea kuipiga hii nchi, na kama atakuja kuipiga, sababu sio vitu, sababu sio ardhi, sababu sio kuiombea mvua inyeshe kwa wakati, sababu sio kuombea ardhi mazao yao yanakubali, sababu sio kuyakemea majanga na madhara yanayotokea kwenye hii nchi. Ukombozi utokee kwa watu. Watu waache mabaya yao. Wahubiri muambie watawala mifumo kwamba waache ubaya wao, waache kutenda madhara, waache kutenda yasiyo haki, wageukie maisha ya haki, waache mifumo yao, wasiendelee kuteka watu, wasiendelee kupoteza watu, wasiendelee kufanya uhalifu na uovu wowote. Huo ndio ambao unaleta madhara kwenye nchi, na sio ardhi hii kwamba ina shida, sio kwamba mbingu hizi ambazo hazitoi mvua kwa wakati. Hata zikitoa mvua zinatoa mvua zenye madhara. Tatizo sio mbingu inaonyesha mvua, tatizo sio ardhi, tatizo ni watu.